بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni Jumanne tarehe 28 mwezi huu mtukufu wa Rajabu Mudhar mwaka 1446 Hijiria, sawa na tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea Mudhakiratun fi Ahkami Siyam, risala aliyoitunga Sheikh Muhammad Abdul Wahhab Al-Wasabi Al-Abdali rahimahullahu ta'ala. Qala rahimahullah: wa min hikami siyam anna al-ghaniya ya'rifu qadra ni'mati Allahi alayhi bil-ghina. Katika kuelezea hikma za saum, hikma za ibada hii adhima ya siyam, anna alghaniya ya'rifu qadra ni'mati llahi alayhi bilghina, ni kwamba mtu tajiri anajua kiasi cha neema za Allah alizomneemesha kwa neema hii ya utajiri. Haithu inna Allah ta'ala qad yassara lahu alhusula ala ma yashtahi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemsailishia kupata kila anachokitamani, min taamin, chakula, wa sharabin, na kinywaji, wa nikahin, na tendo la ndoa, mimma abaha Allahu shar'an, katika mambo ambayo Allah ameyahalalisha kisheria, wayassara lahu qadran, na akamsailishia kwa kiasi alichomsailishia Allah subhanahu wa ta'ala. Fayashkuru rabbahu ala hadhihi ni'ma, kwa hiyo amshukuru Mola wake kwa neema hii. Wayatadhakkaru ikhwanahu alfuqara, na wakumbuke ndugu zake mafakiri, alladhina lam yatayassar lahum alhusulu ala dhalik, ambao haikusailika kwao kupata hayo. Fayajudu alaihim, kisha anawakarimu ndugu zake hao mafakiri, bisadaqat, kwa kuwapa sadaka, walihsan, na kuwafanyia ihsani. Mtu mwenye uwezo tajiri anawakumbuka ndugu zake mafukara ambao hawakusailishiwa na vitu hivi kama alivyosailishiwa yeye. Kwa hiyo yeye akiwakumbuka ndugu zake anawafanyia ukarimu kwa kuwapa sadaqat na ihsani. Hiyo pia ni katika hikma za kuwekwa ibada hii ya siyam. Wa min hikami siyam at-tamarrunu ala dhabti an-nafsi was-saytarati alaiha, ni katika hikma pia za ibada hii ya siyam kujipa mazoezi ya kuidhibiti nafsi, wasaitarati alaiha, na kuitawala nafsi. Mtu anaipa mazoezi nafsi yake kuidhibiti na kuitawala, hata yatamakkana min qiyadatiha lima fihi khairuha wa saadatuha fi dunya wal akhirah, ili amakinike kuiongoza nafsi hiyo kwa mambo ambayo yana kheri yake nafsi hiyo na yana furaha yake hapa duniani na akhira. Atamarrunu ala dhabti nafsi wasaitarati alaiha, kujipa mazoezi ya kuidhibiti nafsi na kuitawala nafsi ili amakinike kuiongoza nafsi hiyo kwenye mambo ambayo yana kheri yake, wa saadatuha fi dunya wal akhirah, na furaha ya nafsi hiyo hapa duniani na akhira. Wayabtaida an an yakuna insanan bahimiyan la yatamakkanu min man'i nafsihi an ladhatiha wa shahawatiha lima fihi maslahatuha. Mtu anatakiwa ajiepushe na kuwa ni mtu wa kinyama, mtu ambaye ni kama mnyama, hawezi kuimakinisha nafsi yake, kuizuia nafsi yake na mambo ladha zake na matamanio yake, lima fihi maslahatuha, kwa mambo ambayo yana maslahi yake. Mnyama hawezi kuimiliki nafsi yake, lakini mwanadamu ana uwezo wa kuimiliki nafsi yake na kufanya kila jambo.
Ambalo linamridhisha Allah. Anaweza akaimiliki nafsi yake hivyo, lakini mnyama hawezi kuimiliki nafsi yake. Mnyama akiamua amle mtu anakula, akiamua amle mwenzake anamla. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajiepushe na kuwa mtu mnyama ambaye la yatamakkanu min man'i nafsihi an ladhatiha, ambaye hapati nafasi na kumakinika kuizuia nafsi yake na vitu anavyovipenda, wa shahawatiha, na matamanio yake, lima fihi maslahatuha, kwa vitu ambavyo vina maslahi ya nafsi yake. Wa min hikami siyam ma yahsulu min alfawaidi as-sihhiyya annatijati an taqlili at-ta'am. Ni katika hikma za siyam pia faida inayopatikana katika faida za kiafya zinazotokana na kupunguza chakula. Ni katika hikma za kuwekwa ibada hii adhima ya siyam, ma yahsulu min alfawaidi sihhiya, faida zinazopatikana katika faida za kiafya, annatijati an taqlili ta'am, zinazotokana na kupunguza chakula. Kila mtu anavyopunguza chakula ndipo afya yake inavyomakinika, ndivyo afya yake inavyopata nguvu. Kupunguza chakula. Wa irahati aljihazi alhadhmiyi fatratan muayyana, na kukipumzisha kile chombo cha kusaga chakula kwa kipindi maalumu, kukipa mapumziko kile chombo cha kusagia chakula fatratan muayyana, kipindi maalumu. Wa tarassubi baadhi alfadalat, na kuthubutu katika mwili wake baadhi ya ziada, warutubat, na vitu vya majimaji, adharati biljismi, vyenye kudhuru mwili, ila ghairi dhalik, na mengineo. Siyam pia mtu akifunga anaimarisha afya yake. Ili kupunguza chakula mchana wa Ramadhani ni kitu ambacho kinaipa nguvu afya yake, na vile kupumzisha kile chombo cha kusagia chakula kwa kipindi maalumu pia hiyo ni kuimarisha ile afya yake na mwili wake. Pia na kuna baadhi ya fadhalat, ziada ya chakula, ziada ya vitu vya majimaji ambavyo vinadhuru mwili. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani vitu hivyo vyote vinakuwa vinaepukana na mwili, afya inaimarika kwa vitu hivyo. وقال الشيخ عبد الله بن صالح القصير في كتابه تذكرة الصوام صفحة 13 إلى 16 قال: شرع الصيام لحكم عظيمة كثيرة. Imewekwa siyam kwa hikma kubwa, hikma nyingi. Istaujabat an yakuna faridhatan min faraidhi lislam, hikma hizo zimewajibisha kuwa siyam ni moja katika mambo ya faradhi ya Uislamu, wa ruknan min arkanihi, na ni nguzo katika nguzo zake. Fakam fihi min almanafi'i aljamma, fakam fihi, manufaa mangapi yaliyomo katika manufaa mengi. Wa kam lahu min alathari almubaraka, na baraka nyingi zilizomo katika athari zenye kubarikiwa zilizomo katika ibada hii ya siyam. Fasiyamu ibadatun yataqarrabu biha alabdu ila rabbih bitarki mahbubatihi wa mustahayatihi ta'atan lirabbih. Siyam ni ibada ambapo mtu anajiweka karibu kwa Mola wake kwa kuacha vitu anavyovipenda, vitu anavyovitamani, ta'atan lirabbihi, kwa ajili ya kumtii Mola wake, wa itharan limahabbatihi, na kutanguliza kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuqaddimu ma yuhibbuhu khaliquhu wa maulah ala ma tuhibbuhu nafsuhu wa tahawah. Mtu anatanguliza mambo ambayo anayapenda muumbaji wake na Mola wake kuliko mambo ambayo nafsi yake inayapenda na kuyatamani. Fayadhharu sidqu imanihi, Wakati huo hudhihiri ukweli wa imani yake, wa kamalu ubudiyatihi lillah, na ukamilifu wa kumwabudu kwake Allah, wa khalisu mahabbatihi, na usafi wa mapenzi yake kwa Allah, wa adhimu tam'ihi wa rajaihi fima wa'ada Allahu bihi ahla ta'atihi. Pia hapo udhihiri ukubwa wa tumaini yake na matarajio yake katika mambo ambayo Allah amewaahidi watu watakaomtii, minarrahma, mambo ambayo ni huruma zake Allah azza wa jalla, waridwan, na radhi zake, walmaghfira, na msamaha, walihsan, na ihsan, walajri alazim, na malipo makubwa, wanaimi almuqimi fil jinan, na neema za kudumu huko peponi. Wa fi siyam mumarasatu dhabti nafsi wasaitarati alaiha watahakumi fiha walakhdhi bizimamiha ila ma fihi khairuha wa saadatuha wa falahuha fil ajili wal ajil. Pia katika siyam kuna jambo la kuidhibiti nafsi. Anarudia tena Sheikh kuelezea jambo la kudhibiti nafsi lilivyokuwa na umuhimu wa kila mtu. Kila mtu anatakiwa aidhibiti nafsi yake, wasaitarati alaiha, na kuitawala nafsi yake, watahakumi fiha, na kuihukumu nafsi yake. Wa fi siyami mumarasatu dhabti nafsi wasaitarati alaiha watahakumi fiha walakhdhi bizimamiha, na kushikilia uongozi wa nafsi yake, ila ma fihi khairuha, kwenye mambo ambayo kuna kheri ya nafsi hiyo, wa saadatuha, na furaha yake, wa falahuha, na kufaulu kwa nafsi hiyo, fil ajili wal ajil, hapa duniani na akhira. Haithu yusayiru almar'u nafsahu ala fi'li ta'at wa tarki shahawat, wakati mtu anaifanya nafsi yake kutekeleza taa za Allah na kuacha matamanio yake. Mtu anapoidhibiti nafsi yake, anapoitawala nafsi yake, anaiongoza nafsi yake na kuamrisha taa na kuacha mambo ya shahawati, huyo ndio ambaye ameidhibiti nafsi yake na kuitawala nafsi yake. Lakini mtu anapofanya kinyume, nafsi inakuwa imemtawala huyo, nafsi inakuwa imemtawala yeye, hajaitawala nafsi yake. Kila anayefanya maasi akawacha taa, ametawaliwa na nafsi yake, na nafsi yake inamuongoza jambo ambalo halitakiwi, sababu nafsi inaamrisha sana maovu kuliko kuamrisha mema. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma u'tiya ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabri, hajapewa mtu yoyote kitu bora zaidi na kitu ambacho ni pana zaidi kuliko kupewa subra. Ma u'tiya ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabri, hajapewa mtu yoyote kitu bora zaidi na kitu ambacho ni pana zaidi min as-sabri, kuliko kupewa subra. Wa fi tanzil, wallahu yuhibbu as-sabirin, Allah anawapenda wenye subra. Waqala Allahu ta'ala, inna Allaha ma'a as-sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Waqala Allahu ta'ala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakuna vingine, watakamilishiwa wenye kusubiri malipo yao bila kuhesabiwa. Wa fi siyam min kasri nafsi wal haddi min kibriyaiha hatta takhla'a lilhaqi wa tatawadha'a lilkhalqi ma la nadhira lahu. Katika ibada hii ya siyam ina kuivunja nafsi, walhaddi min kibriyaiha, na kuifanyia makali ya kibri chake nafsi, kuvunja makali ya kibri cha nafsi, hatta takhla'a lilhaqi, mpaka nafsi hiyo inyenyekee haki, watatawadhaa lilkhalqi, na iwanyenyekee viumbe, ma la nadhira lahu, jambo ambalo halina mfano wake. Fa inna shab'a Wariya wa mubasharata nisa yahmilu kullu minha jumlatan min annasi ghaliban ala al-ashir wal-ulu wa batari al-haqqi wa ghamti an-nas fi kathiri min al-ahwal. Jambo la kushiba, ashaba warii, na kuondosha kiu, wa mubasharata nisa, na kuwaingilia wanawake kwa starehe, yahmilu kullu minha jumlatan minan nasi ghaliban ala al-ashir, kila mmoja katika hayo linamsababishia au linasababisha jumla ya watu mara nyingi kufanya kibri. Jambo la kushiba na jambo la kuondosha kiu na jambo la starehe za wanawake, kila mmoja katika hayo linapelekea jumla ya watu kwa mara nyingi ala al-ashir, kufanya kibri, walulu wa batari alhaqi, na kukataa haki, wa ghamti nnas, na kuwadharau watu, fi kathiri min alahwali, katika hali nyingi. Mambo hayo ya starehe yanapelekea kibri. Aadhana Allahu wa iyyakum min alkibr. Wa fil ju'i wadh-dhamai wa hajri ash-shahawati khususan ala wajhi al-ubudiyyati lillah ma yaksiru min hiddatiha wa yakbuhu min jimahiha. Lakini kwa njaa na kiu na kugura matamanio ya mtu, hasa hasa katika njia ya kumwabudu Allah, ma yaksiru min hiddatiha au ma yukassiru min hiddatiha, kuna mambo ambayo yanavunja ukali wa nafsi, wa yakbihu min jimahiha, na kujaribu kuitawala nafsi hiyo, wayakunu auna lilmar'i alaiha, inakuwa hiyo ni msaada kwa mtu dhidi ya nafsi hiyo, wayajaluha tasta'iddu litalabi wa tahsili ma fihi ghayatu saadatiha wa qabulu ma tazku bihi fi hayatiha alabadiyya. Mambo hayo yanaijalia nafsi ni yenye kujiandaa kwa kupata litalabi wa tahsili ma fihi ghayatu saadatiha, kwa ajili ya kutafuta na kupata mambo ambayo yana mwisho wa furaha yake, na kukubali mambo ambayo tazku bihi, na nafsi inatakasika kwa mambo hayo, fi hayatiha alabadiya, katika maisha yake ya milele. Qala Allahu ta'ala, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu mwenye kuitakasa nafsi yake na matamanio yake. Qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu mwenye kuitakasa nafsi yake na matamanio yake, akafanya taa na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad khaba man dassaha, na amepata hasara mwenye kuipoteza nafsi yake kwa maasiya. وقال الله تعالى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ama mwenye kuogopa kusimama mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, akaikataza nafsi na matamanio yake, huyo pepo ndiyo makazi yake. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi anatakiwa aidhibiti nafsi yake, aitawale nafsi yake, aiongoze, sababu nafsi ndiyo inayoamrisha sana maovu kuliko kuamrisha mema. Wasiyam yudhakiru al-abda bi'adhimi ni'ami llahi alayhi, saumu inamkumbusha mtu neema kubwa za Allah alizomneemesha, wajazili ihsanihi alayhi, na wema mwingi aliyomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu idha jaa, kwani mtu akipata njaa, wa atasha, na akapata kiu, wa hajara shahawatahu, na akayagura matamanio yake, dhakara al-akbada al-jai'a wal anfusa al-mahruma, hukumbuka yale maini yaliyo na njaa watu, Al-akbad yani huwakumbuka watu wenye njaa, wal anfus almahruma, na nafsi zilizonyimwa na neema hiyo ya kula na kunywa. Fakana dhalika min dawai hamdihi lirabbihi ala ni'matihi, inakuwa hilo ni katika sababu za kumhimidi kwake Mola wake juu ya neema zake hizo, wa shukrihi lahu ala judihi wa karamihi, inakuwa hilo ni sababu ya kukumbuka pia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala judihi wa karamihi, kwa ukarimu wake aliyomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana dhalika min asbabi riqqati qalbihi, inakuwa hilo ni katika sababu za ulaini wa moyo wake. Wa kana dhalika min asbabi riqqati qalbihi, linakuwa hilo ni katika sababu za ulaini wa moyo wake, sababu moyo ukiwa mgumu ni hatari. Moyo ukiwa mgumu, moyo haukubali haki, moyo unakubali batil, huo ni moyo mgumu ambao ni hatari Muislamu kuwa na moyo huo mgumu usiokubali haki, usiokubali lolote. Kwa hiyo moyo unatakiwa uwe laini, unakubali kila jambo la haki. Huo ndio moyo wa kila mtu anavyotakiwa awe na moyo huo. Mimma yajaluhu ya'tifu ala almasakin, mambo ambayo yatamjalia anawahurumia maskini, wayughithu almalhufin, na anawaokoa wahitaji, fayuwasihim, anawasaidia, wayajudu alaihim, na anawafanyia ukarimu. Wadhalika min asbabi hifdhi ni'ami wa ziyadatiha, na hilo ni katika sababu ya kuzihifadhi neema hizo na kuzidishwa neema hizo. Jambo la kuwasaidia watu na kuwahurumia watu na kuwakirimu watu ni katika sababu za kuhifadhi neema za Allah subhanahu wa ta'ala na pia kuzidishiwa neema hizo. Wandifai niqam, pia ni katika sababu ya kuzuia niqam, mateso. Wasalamati min afatiha, na kusalimika na maafa ya mateso hayo. Fasiyamu min a'dhami asbabi tathhiri nufus min adraiha, siyam ni katika sababu kubwa ya kuzisafisha nafsi na uchafu wake, wa tazkiyatiha, na kuzitakasa nafsi hizo, bitahdhibi akhlaqiha, kwa kuzitakasa na kuzisafisha tabia zake, wa tanqiyatiha min uyubiha, pia kuzitakasa nafsi hizo na aibu zake, maa ma fihi min islahi alqulub wa tarqiqiha, pamoja na aliyomo ndani yake katika siyam ya kutengeneza nyoyo na kuzilainisha nyoyo, wa zar'i taqwa fiha, na kuzalisha taqwa katika nyoyo hizo, wa taqwiyatu khashyatiha min khaliqiha wa bariha, na kuipa nguvu ile kuogopa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, min khaliqiha wa bariha, taqwiyati khashyatiha, yani kuipa nguvu khashia ya nafsi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa na takwa. Fabayyana subhanahu wa ta'ala anna alhikmata min fardhi siyam tahqiq at-taqwa. Tahqiq at-taqwa. Fabayyana subhanahu wa ta'ala anna alhikmata min fardhi siyam tahqiq at-taqwa. Amebainisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hikma ya kufaradhisha ibada ya siyam ni kuhakikisha takwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa kalimatun jami'a likulli khisali alkhair min fi'li at-ta'at wa tarki al-ma'asi was-sayyi'at. Taqwa ni kalima linakusanya kila mambo ya kheri, Wattaqwa kalimatun jamia likulli khisali lkhair, taqwa ni kalima linalokusanya kila mambo ya kheri, yanakusanywa katika neno la taqwa. Min fi'li taat, ambayo ni kufanya taa, wa tarki lmaasi, na kuacha maasiya, wasayiat, na kuacha mambo maovu, walhadhari min mazaliqi shahawat, na kutahadhari na mazaliqi shahawat, mahali panapoteleza matamanio yanatelezesha mtu, kwa kutahadhari na sehemu ambazo mtu anateleza hawezi kuwa na thabati. Wattiqai shubuhat, pia kujiepusha na kujilinda na mambo ya shubha. Walisaumi atharun wadihun fil i'anati ala dhalik, saumu ina athari iliyo wazi ya kusaidia hayo yote. Saumu ina athari ya wazi fil i'anati ala dhalik, katika kusaidia hayo. Fa innahu yulayinu alqalba, kwani saumu inalainisha moyo ulio mgumu. Wayudhakiruhu billah, na inaukumbusha moyo huo kwa Allah. Wayaqta'u anhu shawaghila allati tasudduhu anil khair, saumu inakata mambo yanayomshughulisha mtu au moyo huo, mambo ambayo yanamzuilia kheri, au tajurruhu ila shari, au yanampeleka kwenye shari. Saumu inakata vishawishi hivyo na vyenye kushughulisha ambavyo vinamzuia mtu kheri au kumpeleka kwenye shari. Saumu inavikata, inakuwa ni kizuizi kikubwa cha shari. Wayuhabibu ila siyami ila saim alihsana wa badhla almaruf, saumu inampendekesha yule mwenye saumu kufanya ihsan na kufanya wema. Walidha yushahadu tasabuqu mu'dhami saimin ila alkhairat, na ndio maana hushuhudiwa kushindana wengi katika wenye saumu wanashindana katika mambo ya kheri. Watajafihim anil muharramat, pia huonekana kujiepusha kwao wenye kufunga, kujiepusha na mambo yenye kuharamishwa. Wa bu'dihim ani shubuhat, na kukaa mbali kwao na mambo ya shubha. Watanafusihim fi jalili lqurbat, na kushindana kwao katika mambo makubwa ambayo mtu anajifanya anajiweka karibu na Allah kwa mambo haya yote. Haya ni faida za ibada hii adhima, ibada ya siyam ambayo inatukabili baada ya mwezi mmoja, inatukabili ibada hiyo ya siyam. Hii ni baadhi ya faida na hikam za Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea ibada hii ya siyam. Hakutuwekea ibada hii kwa kwamba ni kutuadhibu, kukaa na njaa kwamba tunaadhibiwa na Allah, tumekosa makosa fulani ndio tunaadhibiwa, la, bali ni kwa faida zetu na manufaa yetu na maslaha yetu ya kujilinda na muharramat na kujiepusha pia na shubahat na kufanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. الدرس 11 من آداب الصيام. أولا أن يرى على الصائم السكينة والوقار. Katika adabu za saum ni kuonekana kwa mwenye saum utulivu. As-sakina wal waqar, kuonekana kwa mwenye saumu utulivu. Mwenye saumu ile saumu inamfanya awe mtulivu, asiwe mwenye papara papara. Mtu akiwa na saumu anakuwa na utulivu. Kwa hiyo an yura ala saimi sakinatu wal waqar, kuonekana kwa yule mwenye saumu utulivu wake. Fala yajhal, asifanye mambo ya kijinga huyu saim. Thaniyan min adabi siyam an tushamma minhu rawaihu tayyiba, ni kunuswa kwake harufu nzuri. Mwenye saumu anatakiwa awe na harufu nzuri, asiwe na harufu mbaya wakati wowote. An tushamma minhu rawaihu tayyiba, ni kunuswa kwake harufu nzuri, iwe inanuka kwake harufu nzuri, isinuke harufu mbaya kwa yule saim. Saumu si kwamba ni ibada mtu anatakiwa awe mchafu mchafu, awe anukia harufu mbaya mbaya, la. Uislamu haukiri jambo hilo. Uislamu haukubali jambo hilo la kwamba mtu amejiweka mchafu mchafu, ananuka majasho majasho. Hapana, Uislamu hautaki jambo hilo. Thalithan, an tadhhara ala malamihihi albashasha, Ni kudhihiri katika uso wake bashasha, idhihiri bashasha wakati wote, isidhihiri kukunja uso kwa uso wake kwamba ana dhiki katika siamu yake, anasikia njaa, anasikia kiu, mara kwa mara uso ameukunja. Akiulizwa, saumu bwana, unajua saumu ni ngumu. La, antadhhara ala malamihihi albashasha, idhihiri katika uso wake bashasha ya uso, kuonesha kwamba ana furaha kwa kutekeleza ibada hiyo ya siyam. Adabu ya nne, an yakhtara min alkalami atyabahu wa ahsana, akhitari katika maneno yale maneno mazuri ayaseme wakati wa siyam, achague maneno mazuri aseme, asiseme maneno mabaya akiwa ndani ya ibada hiyo ya siyam, na pia asipokuwa na ibada hiyo akhitari maneno mazuri, asikhitari na kusema maneno mabaya. Liqauli llahi taala, waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Waqala taala, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme maneno yaliyo mazuri zaidi. Kwa hiyo mtu mwenye saim, mtu mwenye saumu anatakiwa aseme maneno mazuri, kwa sababu maneno yanaandikwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maneno yote anayosema mtu yeye mabaya, maneno machafu yanaandikwa. Kwa mtu anatakiwa ajiepushe na maneno hayo mabaya, aseme maneno mazuri wakati wowote, hiyo ana ibada ya siyam au hayuko katika ibada hiyo. Adabu ya tano, an yatahalla bilhilmi wan anah walafwi wasafhi, ajipambe. Saim anatakiwa ajipambe bilhilmi, kwa upole, wal anah, na utulivu, walafwi wasafhi, na kusamehe mara kwa mara, akifanyiwa ubaya au akiudhiwa asamehe. Lilhadith, fa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yajhal, ikiwa siku ya saumu ya mmoja wenu, ikifika siku ya saumu ya mmoja wenu asifanye vitendo vya kijinga wala asiseme maneno ya kijinga. Fa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yajhal, ikifika siku ya saumu ya mmoja wenu asifanye vitendo vya kijinga wala asiseme maneno ya kijinga. Adabu ya sita, an yakuna jamila almadhhar walmakhbar, awe ni mzuri wa madhhar, muonekano wake, muonekano wake uwe mzuri, maelezo yake yayo mazuri. Lilhadithi inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah ni mzuri na anapenda uzuri. Kwa madhari yake yawe mazuri, pia habari zake ziwe nzuri. Sabian, an yakuna rafiqan maa ahlihi wannasi ajma'in, awe ni rafiki, awe ni mpole pamoja na ahli zake, pamoja na watu wote, awe mpole asiwe mkali. Lilhadith inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kullihi, Allah anapenda upole katika mambo yote. Inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kullihi, Allah anapenda upole katika mambo yote. Thaminan, an yakuna ala balihi ihtisabu siyam lilhadithi man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, iwe katika moyo wake kuna kutarajia thawabu kwa saumu hii, kuna kutarajia thawabu kwa Allah kwa saumu hii na ibada hii. An yakuna ala balihi ihtisabu siyam, kuwa katika moyo wake na akili yake kuna kutarajia thawabu kwa saumu hii. Lilhadithi man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani kwa kumwamini Allah na kutarajia thawabu zake husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Adabu ya tisa, man istafazzahu bisu'i libara au sabahu au shatamahu falyaqul inni saimun marrataini.
Mtu aliyemsumbua, mtu aliyemuudhi kwa msemo mbaya, kwa ibara mbaya, akamwambia ibara mbaya akakasirika, au sabahu au shatamahu, au aliyemtukana, faliyakul, na amwambie inni saimun marratain, lihadithi Abi Huraira almuttafaqi alayhi. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na mwenzake, anaudhiwa na mwenzake kwa maneno mabaya au kwa matusi, haraka haraka amwambie inni saim mara mbili. Yule mtu atakoma kumtukana au kumwambia maneno hayo machafu. Asimrudishie matusi, asimrudishie maneno mabaya, amwambie inni saim mara mbili. Adabu ya 10, an yatahalla bisabri ala adha nnas, ajipambe na kusubiri kuwaudhi watu, afanye subra asiwaudhi watu. Waliyalam annahu fi shahri sabri, ajue kwamba yeye katika mwezi wa subra. Fa an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sawmu shahri sabri wa thalathatu ayamin min kulli shahrin yudhhibna wahara sadri. Saumu ya mwezi wa subra, mwezi wa Ramadhani, na saumu ya siku tatu za kila mwezi huondosha lile joto la kifua, hasira ya kifua huondoka kwa saumu ya mwezi wa Ramadhan na pia kwa kufunga siku tatu za kila mwezi. Alhadi ashar an yakuna kathira samti illa min khair, au ni mwingi wa kunyamaza isipokuwa katika jambo la kheri alieleze, lakini anyamaze sana kuliko kuzungumza sana ndani ya ibada hii ya siyam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho na aseme kheri au anyamaze. Kama hana jambo la kheri, jambo la ukweli, jambo lenye manufaa kwa watu, basi afadhali anyamaze, asije akasema maneno ya shari akapata madhambi. Thani ashar an yakuna dhahkuhu tabassuma, iwe kucheka kwake ni kutabasamu. Saim anatakiwa akicheka atabasamu kiasi cha kuonesha bashasha ya uso wake, si kucheka kwa kuinua sauti akacheka hapo mpaka akaanguka kwa kucheka. Saim anatakiwa ajilinde na jambo hili la kucheka kwa sauti mpaka akazimia kwa kucheka. Athalitha ashar alla yakuna abusan ghadhuba, asiwe ni mwenye kukunja uso mwenye ghadhabu. Alla yakuna abusan ghadhuba, asiwe ni mwenye kukunja uso mwenye ghadhabu nyingi. Lihadithi la taghdhab walakal janna, usighadhibike na wewe una pepo. Sahabi mmoja alimwambia Mtume, ya Rasulullah, nipe nasaha, nipe nasaha. Qala la taghdhab, kila nipe nasaha, la taghdhab walakal janna, usikasirike na una pepo wewe. Kwa Muislamu anatakiwa awe na bashasha, tabassum mara kwa mara. Watabassumuka fi wajhi akhika sadaka, unapotabasamu katika uso wa ndugu yako, hiyo ni sadaka, una thawabu. Kadhalik alfarahu biqudumi Ramadhan, furaha kwa kufika mwezi wa Ramadhani. Muislamu anatakiwa awe na furaha, asikasirike unapoingia mwezi wa Ramadhani, bali awe na furaha kwa kufikiwa na mwezi wa Ramadhani. Qala Allahu ta'ala, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, sema kwa fadhila za Allah na rehema zake, kwa sababu hiyo wafurahike. Falyafrahu, na wafurahi, huwa khairun mimma yajma'un, hilo ni bora kuliko wanaoyakusanya katika mambo ya dunia. Alkhamisa ashar man kana min ashabi al-a'dhar fala ya'kul amama an-nas, atakayekuwa ni katika wenye udhuru wanaoruhusiwa kula mchana wa Ramadhani asile mbele za watu, ale kwa kujificha, mgonjwa, msafiri, kila mwenye udhuru wa kisheria anayeruhusiwa kutofunga basi asile mbele ya watu, ale kwa kujificha nyumbani kwake. Asadisa ashar alfarahu idha hana waqtu iftar, kufurahika Ukifika wakati wa kufungua. Lilhadithi idha aftara fariha bifitrihi, akifungua mumin hufurahika kwa kufungua kwake. Kwa hiyo alfarahu idha hana waktu liftar ni katika adabu za siyam, kufurahika ukifika wakati wa kufungua saum. Lilhadithi idha aftara fariha bifitrihi, akifungua hufurahika kwa kufungua kwake. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.